Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo anaendelea kututetea na kutupigania, anatuvusha katika mambo mengi. Nikupongeze wewe ambao umefadhiliwa na Kristo Yesu tukapata kuiona tena siku nzuri ya leo, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa ujanja wetu. Ninachojua ni huruma za Mungu ambazo zinatubeba, rehema zake zinatufadhili kila siku asubuhi. Amesema ni mpya. Anasema ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii na rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Kwa kweli Mungu anatufadhili. Laiti tungelifunuliwa tukayaona ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho, ambao kuzimu inakuwa imeamrisha yaje kwetu na Mungu akayapanchi asituguse, tungekuwa na moyo wa shukrani kila itwapo leo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya siku ya leo. Mungu wa mbinguni atukuzwe. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku, ambao ni mwendelezo wa maombi yetu ya mfungo wa siku 21 kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mwaka 2025. Leo ni siku yetu ya 12, tumebakisha siku 9. Tumebakisha siku 9 katika maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Na maana tutamaliza tarehe 22. Tarehe 22 ndipo tutamaliza maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikukaribishe sasa katika neno la Mungu. Neno la Mungu linapatikana litakalotuongoza katika maombi yetu ya leo ni Zaburi ya 90 mstari wa 17. Zaburi ya 90 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, naam kazi ya mikono yetu uithibitishe. Naomba kurudia. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, naam kazi ya mikono yetu ututhibitishie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Daudi anatuambia, anasema na uzuri wa Bwana uwe juu yetu. Ni nani asiyetamani kuona uzuri wa Bwana kwenye maisha yake? Unajua, uzuri wa Bwana ni kwamba hata kama jambo litapita kwenye maisha yako likiwa ni, yani kwa macho ya mwili tunaliona ni baya, lakini kwa kuwa liko ndani ya uzuri wa Bwana, yani Mungu ameliamuru lije kwa sababu ya makusudi yake, hauwezi kusikia mateso wala huwezi kusikia maumivu. Wakati wengine wanaumia kwa ajili yako, wewe uko comfortable. Kwa nini? Uzuri wa Bwana uko juu yako. Hilo jambo ameliruhusu yeye. Kwa hiyo uzuri wa Bwana uko juu yako. Uzuri wa Bwana unakupa wewe kuona, yani kuhisi kila kitu kiko sawa, kiko salama. Hata na kama napita kwenye magumu, uzuri wa Bwana unakuwa juu yangu. Anasema Mungu wetu uwe juu yetu. Anasema na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Mwaka 2024 kuna vitu vingi tumefanya. Miaka ya nyuma kuna vitu vingi tumefanya. Lakini ninachotamani 2025 tumwambie Bwana, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Yaani imarike, tuongezeke, tustawi, tukomae, tusibaki kuwa watoto, tusibaki kuwa wachanga, tukue. Amen. Yaani tukue na kuongezeka. Anasema na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Ni ombi langu kwako, ni ombi langu kwangu kwamba Mungu anifanyie thabiti katika kazi ya mikono yangu, anifanyie uthabiti katika kazi ya mikono yangu. Anasema na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Kazi ya mikono yetu. Katika kazi ya mikono yetu ndiko alikoamuru baraka. Katika kazi ya mikono yetu ndiko alikosema tutazidishwa. Katika kazi ya mikono yetu ndiko anakosema kwamba kila tunalolifanya litafanikiwa. Kwa hiyo tunaposema kwa kazi ya mikono yetu atufanyie thabiti, ina maana tunatamani kuona tunakuwa, tunaona kuongezeka, tunaona ustawi, tunaona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Anasema naam, kazi ya mikono yetu ututhibitishie.
Acha Bwana akaithibitishe kazi yako. Wenda unafanya vitu hata watu hawaelewi. Wenda unatumika lakini watu hawakuoni. Unafanya, una biashara, hizo biashara hata hazieleweki. Watu hawajui kama hata kuna kitu kinaendelea. Mwambie Bwana akuthibitishie. Mungu akikuthibitisha, nataka nikwambie ukweli, hata ukiwa wapi, hata ukiwa polini, Mungu akisha kuthibitisha itajulikana tu, watakufata huko. Kama ambavyo alimthibitisha Daudi. Daudi yuko kwenye machunga ya kondoo, yuko huko polini akipambana na simba na dubu, lakini kwa kuwa Mungu alimthibitisha, anamtuma Samueli, kamwambia nenda kwenye nyumba ya Yese, nimejipatia mfalme kule. Wakati ndugu zake hawakumjua, baba yake wala hakuna aliyekuwa akimjali. Wale waliokuwa wanaonekana wa maana, waliokuwa wanaonekana majianti, waliokuwa wanaonekana wamesoma, wao ndio walikuwa nyumbani wakisubiri wakiitwa hata kwenye ibada. Lakini huyu kwa sababu tu alikuwa hata haeleweki, yupo yupo tu, hakuna anayeona kilichoko ndani yake, wakamwacha huko polini. Lakini Mungu alipomthibitisha, akamtuma mtumishi wake aende kule, na wanafika kule wanapitishwa. Anasema oh, sio huyu, kwa sababu Mungu hatazami kama mwanadamu atazamavyo. Kwa kuwa Mungu atazami kama mwanadamu. Nataka nikwambie ukweli, pale ulipochoka acha aje kukudhibitisha. Kile ulichokikatia tamaa, Mungu akaende ukidhibitisha 2025. Biashara yako ikadhibitike, ndoa yako ikadhibitike, elimu yako ikadhibitike, kipawa chako ikadhibitike, utumishi wako ukadhibitike. Mwambie Bwana ukanidhibitishe na kazi ya mikono yangu unifanyie imara. Tutoke katika uchanga, ulegevu, tutoke katika udumavu, kwa kuwa alisema tuzae na kuongezeka. Yeye akatudhibitishe, akatufanyie thabiti, akatuongeza na kutuzidisha, na uzuri wake ukawe juu yetu katika jina la Yesu. Uzuri wa Bwana ukawe juu ya familia zetu, uzuri wa Bwana ukawe kwenye ndoa zetu, uzuri wa Bwana uwe juu ya watoto wetu huko wanakokuwa mikoani, kwenye masomo, kwenye kazi zao. Uzuri wa Bwana uwe kwenye mitaa tunakoishi. Mungu akatudhibitishe na kutufanya kuwa imara katika jina la Yesu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haya ndio ombi takalo kwenda kuliomba kwa ajili ya mwaka 2025. Tumwambie Mungu uzuri wake uwe juu yetu. Na utamani uzuri wa Bwana kuuona kwenye familia yangu. Na utamani uzuri wa Bwana kuuona katika nchi yangu. Natamani kuona uzuri wa Bwana ukawa juu ya kanisa langu. Ninatamani kuona uzuri wa Bwana ukiwa umefunika kanisa la Mungu Tanzania. Ninatamani kuona uzuri wa Bwana ukiwa kwenye maofisi yetu. Ninatamani kuona uzuri wa Bwana. Anasema na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Kazi ya mikono yetu akatudhibitishe. Acha Bwana akatudhibitishe. Rikamando ribokoria. Ninatamani Mungu akatudhibitishe. Alimthibitisha Yusufu, alimthibitisha aliyemfungwa, aliyekuwa mtumwa, akamthibitisha. Wewe unapita kwenye misukosuko ambayo Daudi alipitia, ambayo Yusufu alipitia, lakini nataka nikwambie Mungu anaenda kukuthibitisha 2025. Hata kama watasema ni mwaka sijui mgumu, watu watasema kwa namna wanavyosema. Sisi tunachosema, tunachojua, uzuri wa Bwana utakuwa juu yetu na Mungu atatufanyia thabiti, Mungu atatuthibitisha. Ninao uhakika ya kwamba Mungu anaenda kuthibitisha huduma yangu, Mungu anaenda kuthibitisha wito wangu, Mungu anaenda kuthibitisha, kwa sababu yeye mthibitishaji ndiye aliyewekeza hicho kitu ndani. Kwa hiyo yeye aliyekifuma kitu ndiye anayejua uzuri na ubora wake, yeye ndiye anayeweza kukielezea vizuri. Acha Mungu akuelezee kwa watu, acha wakuelezee, acha yeye akuelezee na watu wapate kukujua. Acha Mungu atutambulishe ili watu wapate kuona yale yaliyoko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna sababu ya kujieleza sana. Hata tukijieleza sana, kama Mungu hajatufanya kuwa thabiti, hakuna atakayetuelewa. Lakini yeye atakapotuelezea, yeye atakapotufanya kuwa thabiti, yeye atakapotuthibitisha, ndipo watu watajua na kukitambua kile kilichoko ndani yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mpendo wangu msikilizaji unayenisikiliza, tunakwenda mbele za Mungu tena asubuhi ya leo. Tuna kitu cha kwanza tunaenda kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu nakushukuru. Sio jambo rahisi mpendwa. Unaweza ukawa unaona ni sawa kwa sababu tumezoea, tunalala tunaamka. Lakini naomba uanze kutafakari, jitafakarishe tu kwamba wako walioko hospitalini wangapi? Je, yani kwamba wao ndio wanastahili sana kuwepo kule? Wao ndio wanastahili kweli kuwepo kule? Kwa nini sio mimi? Kwa nini sio wewe? Okay, unaona tu unapumua, uko sawa.
Na unachukulia kawaida. Ni kweli, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu. Lakini nataka nikwambie, ushawahi kujiuliza ambayo yuko ICU? Na unajua gharama ya kulipia oksijeni? Kama Mungu tu angetaka, kwa sababu kulipia oksijeni nafikiri ni zaidi ya 500,000 au 500,000 kwa siku. Sasa hiyo ni kwa siku. Hata kama tu sio 500,000, basi tuchukulie Mungu anataka kila sekunde unayopumua anataka ulipe shilingi 100. Anataka tu ulipe tu hiyo shilingi 100. Kwa miaka ulioishi ungelipa nini? Kwa hiyo nikiona mtu anasema haoni sababu ya kumshukuru, nakuwa simuelewi, kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa ambavyo Mungu anafanya, lakini sisi kwa sababu akili ya kibinadamu inamsubiriaga Mungu kumshukuru katika magorofa, inamsubiri Mungu kumshukuru katika ndoa. Ni wakati nimefunga ndoa kwa sababu nilikuwa kwenye maombi ya Mungu anipe mme, amenipa mme, sasa nishukuru. Inasubiri tu kwa sababu tu nimegraduate chuo kikuu, namsubiri tu Mungu. Nataka nikwambie, Mungu apitagi katika hizo njia wewe ambazo unazitaka. Mungu anataka umshukuru hata kwa kuona umelala, umefumba macho akakupa usingizi akaweza kufumbuka tena kwamba ni siku nyingine nimeamka. Anataka utambue hicho. Akiona umetambua hicho katika vile vidogo vidogo kwamba yeye ndiye anayeniuisha, yeye ndiye aliyeniwezesha haya, anaachilia neema ya kuonekana katika vikubwa. Anasema atakayekuwa mwaminifu katika vidogo ataaminiwa katika vikubwa. Unataka Mungu atende vikubwa ndipo umshukuru, wakati tu hivi vidogo hujawahi kutambua kwamba ni yeye amefanya. Nina uhakika kuna watu ambao wanajipiga vifua kwamba maisha walio nayo, vitu walivyo navyo, mali walizo nazo ni kwa sababu ya fedha walizo nazo, ni kwa sababu wamesoma sana. Nataka nikwambie, sio kwa sababu umesoma, sio kwa sababu ya hela ulio nayo ndio maana ulijenga hiyo nyumba, sio kwa sababu ya hela nyingi ulizo nazo ndio maana umeweza kusomesha watoto vizuri. Nataka nikwambie ni neema tu, kwa sababu wako waliosoma kama wewe na hawana hela kama ulio nayo. Wako waliosoma na wala hawana nyumba kama hiyo nyumba ulio nayo. Usije ukajizania kwamba una akili sana kuliko wale wengine wote. Mshukuru Mungu kwa kuwezesha kujua na kuweza kufanya hicho ambacho umeweza kufanya. Kwa hiyo nataka utamani, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Asante, nakushukuru tu. Nakushukuru hata kwa kunipa kuiona tena siku ya leo ya 13 ya mwezi wa 12. Baba, asante. Jambo la pili, tunaomba toba. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mpendwa wangu, tumepungukiwa, hatujakamilika, ndio maana hata hiyo shukrani hatuoni sababu ya kumshukuru. Kwa hiyo tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kuomba, na ni siku nyingine bila yeye sisi hatuwezi. Jambo la nne, ikabidhi siku yako ya leo mikononi mwa Bwana. Mwambie Mungu atuongoze katika njia zote tutakazokuwepo, awe nasi kwenye kazi zetu, awe nasi. Tubatilishe chochote ambacho kuzimu imekiamrisha kwa kuja kwetu. Tumsihi Mungu atusaidie. Jambo la nne, tutakwenda kuomba kwa ajili ya mwaka 2025. Uzuri wa Bwana uwe juu yetu, akatuthibitishe na kazi ya mikono yetu atufanyie thabiti. Amen. Anasema na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, na kazi ya mikono yetu ututhibitishie. Atufanyie thabiti, atuthibitishie. Haleluya. Basi tuende mbele za Mungu. Lakini nikusihi mtu wa Mungu, nikukumbushe tu, usiache kushare na watu wengine. Mpendwa wangu, maombi haya yanaweza yakawa mafupi, lakini ni faida kubwa kwa wanaomaanisha. Kwa sababu gani? Maombi haya ni mtaji unaokuchachulia maombi yako mengi, ukakanyaga kila kona ya wewe unachokitaka. Mimi siwezi kukutafunia kila kitu, ila ninakupa mtaji. Nikikupa mtaji, wewe pita kila kona kwa kadri unavyotaka wewe. Anasema kwa kadri mtakavyosema ndivyo nitakavyofanya. Panua kinywa chako nami nitakujaza. Kwa hiyo wewe utakapokuwa ukipita kwenye kona za kwako namna unavyotaka, ndivyo Mungu atakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikusihi washirikishe na wengine kwa njia ya status yako, kwenye magrupu yetu huko tulio nayo, lakini usiache unapofika YouTube kusubscribe hapo, kulike na kushare na kucomment hapo, ili account ikue na kuwafikia wengine wengi. Amen. Ili hata ukisha Bonyeza hiyo alama ya kengele, ina maana kila notification itakayokuwa ikitumwa inakufikia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata usiporushiwa private, ina maana itakufikia kwa sababu utaona ikipita kwenye nani screen ya simu yako. Haleluya, na wewe utaweza kufuatilia. Basi tuende mbele za Mungu na tuombe. Mungu wa milele Baba, katika jina la Yesu, Mungu Mwokozi wetu, mfalme wa falme, Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu unaweza, nakushukuru kwa sababu umetenda. Ukuu ni wako, uweza ni wako, nguvu ni za kwako. Uinuliwe utukuzwe peke yako mtakatifu, uinuliwe utukuzwe peke yako unaishi, uinuliwe utukuzwe Mungu wa milele, uinuliwe utukuzwe mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu, ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu umetenda, ninakushukuru kwa sababu umefanya, ninakushukuru kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo mpya. Asante Mungu kwa kutulinda usiku kucha. Tulilala kama wafu, lakini kwa neema umeiruhusu tena pumzi yako ndani mwetu. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa. Jina lako Baba litukuzwe, jina lako Baba litukuzwe, jina lako Mfalme litukuzwe. Ninakushukuru Mungu wetu, ninakushukuru Baba Mtakatifu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu. Ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru Mungu mwaminifu, maana peke yako Baba unastahili. Ni wewe utendaye makubwa kuliko hata yale tunayoyaomba. Ni wewe Mungu wetu na Baba yetu mwema. Uinuliwe utukuzwe Kristo, uinuliwe utukuzwe Mtakatifu, uinuliwe utukuzwe Jehova Rafa, Jehova Jire, Jehova Shama, Jehova Nisi, Jehova Mungu mwenye nguvu, Baba mwenye rehema, Mungu wa amani yetu ni wewe. Tunakuinua na kukutukuza, tunakubariki Mtakatifu, tunakusifu Mfalme wa falme, Mungu mwenye enzi yote ni wewe. Peke yako wa kuabudiwa ni wewe, peke yako wa kuinuliwa ni wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante Mungu tupendaye, wewe unayetujali na kututunza, wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, wewe peke yako Mfalme, ninakuinua na kukutukuza, ninalibariki jina lako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako Mungu mtakatifu Mfalme. Baba, unaishi na unamiliki, unatawala kwa uweza wako. Asante kwa neema hii ya ajabu, hatukustahili kuwepo, umetustahilisha kwa huruma zako, umetufadhili kwa fadhili zako nyingi. Mungu asante. Katika jina la Yesu umetukinga na mabaya, umetuepusha na madhara na hatari zote. Baba, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe Kristo, jina lako litukuzwe Mfalme. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, matendo yako ni makuu sana. Jina lako liinuliwe Mfalme wa amani, jina lako litukuzwe Baba ya mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, Mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya waume na wake, asante kwa ajili ya ndugu zetu. Mungu tunakushukuru kwa namna ambavyo Baba unatulinda, unatukinga na mabaya na hatari zote, umetuepusha na kila mkono wa mwindaji, umetuondolea madhara na hatari zote. Wewe peke yako ni Baba, wewe peke yako uzima wetu, ulinzi wetu. Umesema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure, na ukatuahidi ukatuambia wewe unajishughulisha sana na mambo yetu, wewe haulali wala usinzii kwa ajili yetu. Hakika tumeuona wema wako, ni kwamba haulali, ndio maana tumeweza kuamka katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa nuru yetu, mwanga wetu, umekuwa boma na wigo wetu, umekuwa msaada wetu wa karibu. Ni wewe peke yako mfalme wa amani, ni wewe peke yako kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, nuru yetu na mwanga wetu ni wewe, maficho yetu, matumaini yetu ni wewe, kimbilio letu na msaada wetu ni wewe Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu umefanya. Asante kwa ajili ya hii neema, asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya waliojifungua salama jana, asante kwa ajili ya waliowaponya usiku wa leo, asante kwa ajili ya uliowaokoa na ajali. Mungu nakushukuru Kwa sababu umefanya. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako e Baba. Asante kwa ajili ya siku ya leo ya 13 ya mwezi huu wa 12. Hatukustahili kufika, umetustahilisha kwa neema, umetubeba kwa fadhili zako, umetubeba na mkono wako Baba. Wepo wengi walitamani kufika siku ya leo na walikuwa na mipango mbalimbali ambao walipanga kufika siku ya leo, wao wamefanya, lakini Mungu hawakuweza kufika. Kuna wengine tulilala nao jana, lakini Mungu hawajaamka, wamepitiliza katika usingizi wa mauti. Baba, sisi ni nani mbele zako Kristo? Tunakushukuru kwa sababu umefanya, tunakushukuru kwa sababu umetenda. Heshima na nguvu na mamlaka Baba, vyote ni vya kwako. Ninakurudishia sifa Mfalme, ninakurudishia heshima na adhama. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako, kushinda ni kwako, katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninalibariki jina lako Mungu. Asante, maana hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Baba, kuona siku ya leo ni kwamba jina lako liko thabiti kwetu. Umetufadhili kwa fadhili zako kuu kwa ajili ya lile kusudi lako ndani yetu. Mungu nakushukuru, ninasema asante mfalme amani, ninasema asante Baba utulindaye, ninasema asante Mwokozi wetu, asante kwa huruma zako, asante Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rika mando ribosaya rapa shanda rimakoria risandara makoria mando resa katorobokoria rapa shando rimokoria rasandarimando rikandara makoria anaramasiki rikokora mandari rapashanda risandaramakoria ropoposa kandarimando rikikira ndora masaya rapashata. Santa kwa ajili ya taifa langu Baba, nakushukuru. Sante kwa ajili ya familia ile na ile Baba, sante rikira makoria mando rasindirimanda rikakando rimokoria, kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa Kristo Mfalme, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa fadhili zako. Rika sika rima shanda resa ndaramando rikikiri mandira mando rapa sintindirimanda rikira makora mandari, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu umewaita kwa kusudi, wamekaza kukupenda na kuliitia jina lako. Riki sandarimando ribokoria rapa shika tora mandari. Baba, asante kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya viongozi Bwana Mungu, nakushukuru kwa jinsi ambavyo Mungu unatutetea kila itwapo leo. Rika sikiri mandora makoria, sante kwa fadhili zako kwetu, sante kwa ajili ya jeshi la polisi, sante kwa ajili ya walimu wanaotufundishia watoto, sante Mungu kwa sababu umewalinda, umewasaidia katika misimu yote. Mungu tunakushukuru Baba, asante kwa ajili ya madaktari na manesi ambao Baba umewapa dhamana ya kusimamia afya zetu. Baba nakushukuru, asante kwa ajili yao, asante kwa ajili yao Kristo. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wafanyabiashara, asante kwa ajili ya wafanyakazi, asante Mungu mtakatifu, kila mmoja kwa ile neema uliyoweka ndani yake. Baba tunakushukuru, asante Bwana, asante kiongozi wetu, asante mfalme amani, tunakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wajane na yatima, asante kwa ajili ya wafungwa magerezani, kwa namna ambavyo unaendelea kuachilia tumaini lako kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu wetu Baba, pokea sifa, maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, ninakuja mbele zako tena asubuhi ya leo, nashuka na kunyenyekea kwako nikiomba toba na rehema. Ninaomba msamaha Baba, umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu. Baba, narudi kwako asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Tumekutenda dhambi katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Ninakusihi Mungu wa rehema, mfalme amani, Baba, katika jina la Yesu ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya roho, nafsi na mwili wangu, natubu kwa ajili ya macho yangu, masikio yangu, natubu kwa ajili ya kinywa changu, mikono na miguu. Ninatubu e Bwana, naomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya familia yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu, natubu Kwa ajili ya watoto wangu, natubu kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu. Baba, naomba rehema na msamaha. Ninatubu kwa ajili ya baba yule na mama yule na kijana yule wa kike na wa kiume, kila mmoja anayenisikiliza mahali popote alipo. Ninasimama na damu ya mwana kondoo kama kuhani, nikiomba toba na rehema. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, damu yako ya thamani ikapite na kututakasa. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wako. Ninasihi rehema zako na fadhili zako Kristo zisizochunguzika. Mungu ukaturehemu, Baba ukatusamee, ukatutakase, ukatuoshe kwa hisopo ya damu yako, ukatuoshe kwa hisopo ya damu yako, ukatuoshe kwa hisopo ya damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Ile damu yako ya thamani Agano Jipya iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi ikapita na kutuondolea, ikaondoe uchafu na unajisi. Maana umesema Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Baba, takasa roho zetu, takasa miili na nafsi zetu. Na ukasema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninasi damu yako ikapite na kuondoa kila uovu na uchafu na uharibifu kwa namna tulivyojinajisi, e Bwana, na uovu ukatutenga mbali na uso wako. Umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Mungu, katika jina la Yesu, maovu yetu yametufarakanisha, yametutenga mbali na uso wako. Ninasi kwa huruma na rehema zako Mfalme Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu wa milele, mtakatifu mwema, ninakusihi uturehemu, utusafishe e Bwana kwa damu ya mwana kondoo, tupe kufaa na kustahili tena kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu, wewe umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ninarudi kwako Mungu, ninaomba Mungu wa rehema ukatuhurumie na kutusamee. Pasipo wewe e Baba hatuwezi jambo lolote. Tunaomba mkono wako wa kuume wa haki yako wenye nguvu ukatusaidie na kutushika katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana Yesu kwa kutusamee, sante kwa kutukubali tena, sante Mungu kwa kuturidhia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mfalme mwema, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, wewe unayetusaidia kwa kuomba. Omba pasipo lugha kutamkika. Ninakuhitaji Roho Bwana, ninakuhitaji na nguvu zako, ninakuhitaji Kristo Mfalme, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Roho Bwana, nakuhitaji kwenye kazi zetu, tunakuhitaji siku ya leo, tunakuhitaji kwenye biashara, tunakuhitaji kwenye ndoa, tunakuhitaji kwa watoto wetu, kila mahali tunakuhitaji kwa damu ya mwana kondoo. Rika shando ribosaya rapa kandara makoria. Umesema tukutake wewe na nguvu zako na tutafute uso wako siku zote. Baba, ndio maana asubuhi ya leo hatuwezi kwenda pasipo wewe, maana umesema utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia tutakayoiendea, na jicho lako likitutazama. Tunakuhitaji Bwana, ukatuonyeshe njia, ukatufundishe mahali sahihi pa kwenda, ukatuelekeze katika hatua zote kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu, Kristo Mfalme, Baba wa utukufu, Jehova Rafa, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Masihi Mungu wetu, rika shindi rimando, kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa ajili ya wema wako, sante kwa ajili ya fadhili zako, sante kwa ajili ya siku ya leo nzuri ambayo Mungu umeifanya katika jina la Yesu Kristo. Nasimama katika lango la siku nikiachilia damu ya mwana kondoo, ile damu ya agano jipya inayonena mema kinyume cha mabaya yote, inaiachilia katika lango la siku. Ni siku mpya ambayo Baba hatujawahi kuipita na wala hatujawahi kwenda ndani yake. Ile kwamba ina jina kama la siku ya wiki iliyopita haimaanishi kilichobebwa ndani yake ni kilichobebwa wiki iliyopita. Mungu, asante kwa ajili ya lile kusudi lililobebwa ndani ya siku ya leo. Mungu mfalme amani, na ndio maana unasema mpanzi yeye alipanda mbegu njema. Ninachojua iko mbegu njema ambayo umeipanda, lakini wakati tumelala adui amekuja amepanda magugu. Ila magugu yaliyopandwa kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakwenda kinyume na magugu yote. Umesema panda asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa, nami nakwenda kung'oa kila pando ambalo liliachiliwa, kila pando ambalo limepandwa wakati sisi tumelala, mapando ya magonjwa, mapando ya misiba, mapando ya ajali, mapando ya hasara, mapando ya hatari, kila pando lolote la uharibifu, pando lolote viburi kwa watoto wetu tunang'oa, Tunang'oa kwa damu ya Yesu, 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 tunang'oa kila pando katika jina la Yesu. Nang'oa kwenye malango yetu, nang'oa kwenye ardhi zetu, nang'oa kwenye biashara zetu, nang'oa kwenye mili yetu, nang'oa juu ya majina yetu, nang'oa kwenye roho zetu, mahali popote yalikopandwa, maelekezo yaliyoelekezwa, nang'oa kabisa na kubatilisha. Nafuta kila warali wa kuzimu, ninapangua makusudio yao kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, umesema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, shauri lako Kristo ndio likapate kudhibitika, maana imeandikwa, mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonevu, roho zozote zilizotumwa, zilizoachiliwa kuja kwetu Baba, katika jina la Yesu, zinaharibiwa kwa moto, zinapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa kwa jina la Yesu chochote ambacho kuzimu imekiachilia, tunakivuruga kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, uovu wowote uliopangwa, uliokusudiwa, ulioachiliwa kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kila aina ya uovu uharibiwe, kila aina ya uovu uharibiwe, kila aina ya uovu uharibiwe, kila aina ya uovu uharibiwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu umetuahidi ukasema utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyokusudiwa kupitisha uovu ili kuharibiwa. Baba, ukatutoe kwa damu ya Yesu, uwatoe watoto wetu waume na wake, toa ndugu zetu katika hiyo saa ya kuharibiwa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, ukatutoe katika hiyo saa ya kuharibiwa iliyopangwa kupitia katika lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku, masaa yake na dakika zake. Ninakomboa hii siku kwa damu ya mwana kondoo, nikikomboa hatua zetu katika siku ya leo. Hakuna maovu yatakayotupata. Hiyo saa ya kuharibiwa na inyunyizia damu ya Yesu, haitapitisha chochote kinyume na Mungu aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu hakitatupata sisi wala watoto wetu, kwa kuwa imeandikwa, mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jehova Mungu wetu, Baba wa utukufu, ninakusihi Kristo Mwokozi, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema na mwaminifu, ninakusihi Bwana ukajidhihirishe katika siku ya leo, utuongoze tunapotoka, tunapoingia, ukatuepushe na mikono yao kwa damu ya mwana kondoo. Umesema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hiyo mikono iliyonyooshwa ili kututenda mabaya siku ya leo ikavunjwe na kuharibiwa, iliyonyoshwa kwenye biashara zetu, iliyonyoshwa kwenye ndoa, iliyonyoshwa kwenye kazi, iliyonyoshwa kwenye afya, iliyonyoshwa kwa watoto wetu, kwa mamlaka ya jina Yesu, iliyonyoshwa kwa waume na wake, hiyo mikono iliyonyoshwa inavunjwa na kuharibiwa. Hiyo mikono inavunjwa, uganga, uchawi unabatilika kwa damu ya mwana kondoo. Wewe unayebatilisha mashauri, Mungu, kila shauri lililo kinyume na mapenzi yako likabatilike kwa damu ya Yesu, likabatilike hilo shauri. Uganga na uchawi vyote vikabatilike, kila maelekezo, manuizo, viapo vyao viharibiwe kwa damu ya mwana kondoo. Agano la mauti linavunjika, agano la uharibifu linaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana imeandikwa, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe, walipozisikia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo habari zilizosikiwa, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninafuta hizo habari mbaya juu yetu. Kila walichokiandika, kila walichokikusudia kikafutwe na kuharibiwa, kikafutwe na kuharibiwa, kikafutwe na kuharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu, mfalme wa wafalme, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rika shinga ndira mando rapa sikandori makori rapa shanda risa ndori bokoria rapa koria mando rika kanda rimandi risinti rimanda ramakoria, kwa damu ya mwana kondoo tunaitenga siku ya leo kwa ajili ya lile kusudi la Bwana. Kibaya kitapita hapo, hakuna mauti kwa damu ya Yesu. Uhimidiwe Bwana usiyetutoa kuwa mawendo kwa meno yao, katika jina la Yesu. Mitego yote ikateguliwe, nafsi zetu ziokoke, nafsi za watoto wetu, nafsi za waume na wake, hizo nafsi zikaokolewe. Tunatoka kwenye njia zao, uharibifu wao, manuizo yote walionuiza, viapo vitenguliwe katika jina la Yesu. Mungu ukatuthibitishe, ukajidhihirishe juu yetu siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tulinde kila mahali tutakapokuwa, tuokoe na mkono wa mtesi katika Jina la Yesu Kristo. Baba, bariki kazi za mikono yetu, bariki biashara zetu, bariki ndoa zetu, bariki kazi zetu, bariki watoto wetu, tubariki Mungu, bariki chakula chetu, barikia maji yetu, kisiwepo chochote cha kupita. Wasimamizi wa kipepo waliosimamishwa katika malango yetu ili kupitisha magonjwa, ili kupitisha magomvi, ili kupitisha mauti, ili kupitisha mafarakano, ili kupitisha mateso kwenye nyumba zetu, kwa damu ya Yesu wanaondolewa. Au wasimamizi na manyampara wanapigwa kwa mamlaka ya jina Yesu, wanaondolewa katika malango yetu, wanaondolewa kwenye kazi zetu, wanaondolewa. Au waliosimamishwa kuzuia wateja, waliosimamishwa kuzuia tusikue, tusistawi, wanapanguliwa na kuondolewa. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, damu yako ya thamani ikapite na kuondoa chochote ambacho kuzimu imekiachilia katika jina la Yesu. Siku yetu imebarikiwa, maana ukatulinde tutokapo na tuingiapo, ukatupe neema ya kushinda, ukatupe kuona uweli, mema yakatujie. Nafungulia lango la kibali, nafungulia lango la utukufu, nafungulia lango la heshima, tunafungulia mema yakaje kwetu katika jina la Yesu Kristo. Yaliyo mema ndio yakatujie, yaliyofichika yakafunuliwe, yakawekwe wazi. Tunavunja vunja mapingu ya shaba, tunakatakata milango ya chuma, chochote kilichofichika kikawekwa wazi, maana ulituambia ya kwamba utatupa mali za mahali pa siri zilizofichika ukazifunue kwetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya mwaka 2025 tunayoiendea. E Bwana, tunajiweka mikononi mwako, tukikamata lango la mwezi, tukikamata lango mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita na wa saba, mwezi wa nane na wa tisa, wa 10 na 11 na wa 12. Tunapita katika huo mwaka mzima, mwezi kwa wiki, siku kwa saa, dakika kwa sekunde, tunakomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapita na damu ya mwana kondoo, tunasafisha na kuondoa. Ulimwambia Koreshi utakwenda mbele yake. Baba, nenda mbele yetu, nenda kasawazishe huo mwaka, nenda kasawazishe hiyo miezi, chochote kilicho kinyume na Bwana Baba kikabatilike kwa damu ya Yesu, sawa sawa na neno lako. Sawa sawa na neno lako. Zaburi ya 90:17 unasema uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Baba, tunaomba uzuri wako uwe juu ya kazi zetu, uwe juu ya biashara zetu, uwe juu ya ndoa zetu, uwe juu ya afya zetu, uwe juu ya maisha yetu. Mungu, naomba uzuri wako uwe juu ya malango yangu, uwe juu ya mme wangu, uwe juu ya watoto wangu. Baba, uzuri wako uwe juu ya utumishi wangu. Baba, uzuri wako ukatufunike huo uzuri, ukatufunike huo uzuri, ukatufunike huo uzuri katika jina la Yesu. Uwe juu ya afya zetu Baba, uzuri wako uwe juu ya afya zetu Baba, uzuri wako uwe juu yetu, mfalme amani, ukajidhihirishe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Na iachilia damu ya Yesu kwenye kila Jumatatu ya mwaka 2025, na iachilia damu ya Yesu kwenye kila Jumanne ya mwaka 2025, na iachilia damu ya Yesu kwenye kila Jumatano ya mwaka 2025, na achilia damu ya Yesu kwenye kila Alhamisi ya mwaka 2025, na iachilia damu ya Yesu kwenye siku ya Ijumaa kwa mwaka 2025, na iachilia damu ya Yesu kwenye kila siku ya Jumamosi ya mwaka 2025, na iachilia damu ya Yesu kwenye kila siku ya Jumapili ya mwaka 2025, wiki kwa wiki, siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, kwa mwaka mzima. Ninaukomboa huo mwaka, maana umesema umeuvika mwaka taji ya wema. Mungu, nakusihi kwa damu ya Yesu, taji ya wema ikaachiliwe, taji ya wema kwa mwaka mzima, taji ya wema kwa mwaka mzima. Wewe uzuri wako ukawe juu yetu, uzuri wako ukawe juu ya ndoa zetu, uzuri wako ujue uwe juu ya nyumba zetu Baba, uzuri wako ukawe juu ya masomo ya watoto wetu, maana utakuwa ni msimu mpya kwao. Uzuri wako Bwana uwe juu ya biashara zetu, uzuri wako Mungu uwe juu ya familia zetu Baba, katika jina la Yesu. Huo uzuri wako ukawe juu yetu, huo uzuri wako ukawe juu yetu, huo uzuri wako Kristo uwe juu yetu katika jina la Yesu. Huo uzuri wako Jehova ukawe juu ya malango yetu, huo uzuri wako Mungu ukawe juu ya nyumba zetu, ukawe juu yetu Baba, uzuri wa Bwana ukawe juu yetu katika jina la Yesu. Na akasema mwenyewe, akasema na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Baba, ukafanye thabiti kazi ya mikono yetu, ukatufanyie thabiti kazi ya mikono yetu, ukatufanyie thabiti e Bwana kazi ya mikono yetu, ukatuimarishe, ukatuzidishe, ukabariki kazi ya mikono yetu, ukatupanue na kutuongeza, ukatuzidishe kila mahali, tukaenee kila upande, kama ulivyomwambia yule mwanamke, panua mahali pa hema yako, maana nitakuzidisha. Mungu, ukatuzidishe na kutufanya thabiti Katika jina la Yesu. Baba mfalme amani, ukatufanyie thabiti katika kazi za mikono yetu, ukatufanyie thabiti kwenye kazi za mikono yetu, ukatufanyie thabiti katika kazi za mikono yetu katika jina la Yesu Kristo. Nasema naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe Baba, thibitisha kazi zetu, thibitisha kazi zetu, thibitisha huduma zetu, thibitisha biashara zetu, thibitisha kazi zetu. Mungu ukatuthibitishe 2025, tuthibitishe hata kama tulisahaulika na kupotea. Mungu ukatuthibitishe kwa upya na ukatufanyie imara, ukatuthibitishe na ukatufanya imara, ukatuthibitishe na kutufanya imara katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, uzuri wako ututhibitishe, utufanye imara, ukatuthibitishe katika jina la Yesu na ukatufanye thabiti, kafanye thabiti kazi zetu zikathibitike, zikasimame, zikaimarike, zikaongezeke kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kazi ya mikono yetu uithibitishe, thibitisha kazi zetu, kila tutakachokifanya, maana imeandikwa kwa kila kazi kuna faida. Mungu tupe kuona faida ya kazi tunazozifanya katika jina la Yesu, na ukasema kila tulifanyalo litafanikiwa. Mungu tupe kufanikiwa katika kazi zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jehova Mungu wetu, tuthibitishe Bwana, rikasinda remakoria, tufanye thabiti kila kwenye kile tunachokifanya, tusiyumbe yumbe tena, tusisukumwe sukumwe huku. Mungu ukatuimarishe, ukatuthibitishe, ukatufanye imara, ukatufanye thabiti kwa damu ya mwana kondoo. Mungu nakushukuru kwa sababu umefanya, unaenda kutenda. Mwaka wetu uzuri wako utakuwa juu yetu, utatufunika na kutufadhili, utatupa amani yako katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ninasi neema yako e Bwana iende pamoja nasi, nikiomba Baba kwa ajili ya wanaosafiri, walinde, watunze, waepushe na ajali na mabaya yote. Nikiomba Baba kwa ajili ya wagonjwa, wewe ni Mungu tuponye. Daudi anasema uniponye Baba nami nitaponyeka. Tuponye Mungu, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona, na ukasema unatusamee maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu yote, kila aina ya ugonjwa uliotajwa kwetu Baba, na si neema ya uzima iwe juu ya wagonjwa wote. Napita kwenye mahospitali yote, kwenye wodi za wanaume, wodi ya wanawake, wodi ya watoto, kule leba, ICU, kwa damu ya mwana kondoo, pale emergency, damu ya Yesu Kristo ipite Baba kwenye mikono ya wazalisha, ipite kwa manesi, ipite kwa madaktari. Hiyo damu ya Yesu ipite na kutakasa kwenye hivyo vitanda na vifaa vyote vinavyotumika. Mungu, wewe ni Mungu unayeponya. Ponya watu wako e Bwana, ponya watu wako Mungu kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Baba yetu, Mungu wa milele, Baba mfalme, tunafunga maroho ya ajali, malango ya kuzimu yanafungwa kwa damu ya Yesu. Neema ya wokovu ikatufunike. Tunaombea mitaa yetu, tuepushe na ajali, tuepushe na wizi, tuepushe na mlipuko ya moto, watu kujinyonga, tuepushe Bwana. Naomba neema ya wokovu ile iliyofunuliwa, inayokuwa wanadamu wote, inayotufundisha kukataa ubaya, Baba, ikaachiliwe kwenye malango yetu, kwa wanaume na wanawake, kwa vijana na watoto. Baba, neema yako ikatufunike. Funika ardhi ya Tanzania, tuepushe na matukio mabaya, watu kupotea na kutekwa, watu kuuliwa, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu tunakusihi ukajidhihirishe kwetu. Tunafungua malango ya kazi zetu, biashara zetu, kibali chako ikatufunike, amani yako kwenye nyumba zetu, huduma tunazozifanya zikakue na kuongezeka, uwepo wako Bwana utufunike. Mungu, naombea watumishi wote ambao kwenye semina na mikutano mbalimbali, walioko online na kwenye viwanja vya mikutano na kwenye sharika na makanisa mbalimbali. Mungu, naomba upako wako, naomba mafuta yako, naomba Baba ukajidhihirishe, ukadhihirike na ukalithibitishe neno lako kwa damu ya mwana kondoo. Ishara na maajabu zikafanyike kwa mikono yao katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya wema, sifa na heshima na mamlaka vyote ni vya kwako Kristo. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, maana peke yako wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru Mungu wetu, asante kwa huruma zako, asante kwa ajili ya baba yule na mama yule na kijana yule, asante kwa ajili ya kazi na biashara Baba, asante kwa sababu siku ya leo tutauona wema wako katika nchi ya walio hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninategua kila mtego uliotegwa, ninafungua malango ya nyumba zetu kwa Damu ya Yesu. Ni manuizo na viapo na miungu yote inahukumiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichoamriwa kinyume na mapenzi ya Bwana kinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Unasema tuisemeshe siku inapoanza, ili waovu wakung'utwe mbali nayo, waovu wakung'utwe mbali nayo, waovu wakung'utwe mbali nayo kwa damu ya mwana kondoo, waovu wakung'utwe mbali nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeyote anayezongazonga kwenye siku yetu ya leo, kwenye masaa, dakika na sekunde, akung'utwe na kutolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akakung'utwe mbali na siku yetu, akung'utwe na kutengwa mbali nayo kwa damu ya Yesu. Yeyote anayepinga, anayezuia, maana umesema umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wengi wanatupinga. Wote wanaopinga wateja na amani kwenye nyumba zetu wapigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Neema yako Kristo itufunike, tupe kuona wema, tupe kuona mema, tupe furaha na amani na ustawi katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Naomba kwa ajili ya baba yule na mama yule, tupe neema yako, tupe kuona mema, tupe uzima na amani na ushindi sawa sawa na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba, tunaomba na kushukuru kwa sababu umefanya yote, umefanya ili jina lako lipate kutukuzwa katika jina Yesu. Tunaenda kinyume na visasi na mashambulizi ya adui juu yetu, watoto wetu, nyumba zetu, kazi zetu, biashara, waume na wake, familia zetu. Mungu, mabaya yote yakaharibiwe, tunarudisha mabaya yote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya kila anayesikiliza, maana utamtendea na utamthibitisha na atakuwa imara na salama kwa utukufu wako Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mpendwa wangu unayenisikiliza, na kutakia siku njema, na Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba lake Kristo Yesu. Amen. Namba yetu ni 0757 111 639. Ni namba ya sadaka, ni namba kwa ajili ya mawasiliano, kwa mambo shauri na mambo mengine mbalimbali. Mungu wa mbinguni akubariki, atupe neema ya kukutana tena siku ya kesho. Siku yetu ya leo imebarikiwa. Mungu akatuthibitishe na kutufanya imara kwa utukufu na heshima ya jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Amen.